Kristo, lakini pia mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa pamoja na viongozi wote wa chama wa mkoa ninawaona hapo, mwenyekiti wetu wa mkoa, mwenezi, lakini pia mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya nimemuona naye, asante sana. Mkuu wetu wa mkoa dada yetu Halima Dendego pamoja na delegation yako yote ambayo umeambatana nayo, RS pamoja na viongozi wote wa serikali ngazi ya mkoa ambao viongozi wote wa serikali ngazi ya wilaya ambao pia mmetukimbilia leo, wananchi wenzangu wote wa makundi mbalimbali pamoja na wale wenzetu ambao wametoka Dar es Salaam na mzee wetu, waheshimiwa wabunge wenzangu ambao mmetukimbilia, wananchi mmoja mmoja, kila mmoja kwa nafasi yake, naweza nisitoshe kumtaja kila mmoja, lakini naomba mpokee shukrani nyingi sana za familia hii ya mzee wetu Mzee Abeid. Tunakushukuruni sana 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 kwa jinsi ambavyo mmejitoa kutuombea, kumwombea mzee wetu, na hata sasa tunapoelekea kwenye nyumba yake ya milele. Na tumeamrishwa na dini yetu, inapotufika jambo kama hili tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutamuombea na kuombea marehemu zetu wote, lakini na sisi tuziombee nafsi zetu, kwa sababu hatujui baada ya Mzee Abeid leo tukimweka pale, baada yake hatujui ni nani. Kwa hivyo tunalazimika na tunawajibika kuziombea nafsi zetu. Hii ni lazima tuziombee nafsi zetu, na nichukue nafasi hii kuwaomba mtambue sisi tumeondokewa na baba yetu Mzee Abeid, lakini tunayo imani kubwa kwamba nyote mliokuja hapa nyie ni familia yetu, nyie ni familia ya Mzee Abeid, nyie leo ni watoto wake, nyie leo ni baba zetu, ni mama zetu, na tunawaomba muendelee kutukimbilia kama mlivyotukimbilia leo, na tunakushukuruni sana, asanteni sana. Tuendeni tukamstiri baba yetu, lakini baadaye tuje tupate chakula. Asanteni.